Ni Wednesday night na tukiwa nawe pamoja katika siku na muda mwingine ambao tunazungumzia matukio tofauti ya michezo, lakini pia tukienda kuangazia au kuzungumza na wadau wa michezo ambao kwa njia moja au nyingine wanasaidia serikali yetu katika kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inapata kile ambacho inastahili, lakini pia wale ambao serikali imeshindwa kuwafikia kuwawezesha kutokana na kile walichokuwa nacho au uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kinawezesha kusaidia hilo. Na leo hii basi ninaye mmoja kati ya wakurugenzi wa HP SADC Bwana Hamis Kumbucha, na kukushika tu au kukukumbusha ni kwamba hawa ndio ambao baada ya muda mrefu walienda kumrejesha na kumwibua bondia mahiri, bondia ambaye alikuwa na matukio mazuri kabisa nje ya Tanzania, Fadhili Majiha, kurejea katika ubora wake na hivi sasa akiwa anashikilia moja kati ya mikanda mikubwa kabisa hapa barani Afrika katika uzito wake baada ya kumpiga Dancing Shoes mzee huyu kutoka South Africa katika pambano lilifanyika hapa jijini Dar es Salaam. Niko na Hamis Kumbucha ambaye yeye leo amefika studio kuweza kugusia masuala mbalimbali ya mchezo wa ngumi, hasa kwa promotion ambayo wanayo wao, lakini pia maendeleo ya mchezo huu ambayo wao waliweza pia kuyatoa mpaka mkoani Mwanza. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Mambo vipi?
Mambo mazuri ndugu.
Maana naona sasa baada ya kukutana katika tuzo za mwanamichezo bora, tumepata fursa kabla hujarejea katika makazi yako kuweza kupata mawili matatu ya kuongea kuhusiana na mchezo wa ngumi na michezo kwa ujumla
Yes. Ya kabla sijarejea kwenda kula sato sangara kule kanda ya Ziwa ya na kuhakikisha napata matoke Kagera, nikasema kwanza nitulie, alafu tuendeleze masuala mengine na tubadilishane mawili matatu kuhusu masuala ya sports kwa ujumla.
kwenye ziwa. Safi. Kwanza Hamisi, ulikuwa ni mmoja kati ya wadau waliohudhuria tamasha la kutoa tuzo kwa wanamichezo bora ambao liliandaliwa na Baraza la Michezo ya Taifa na mgeni rasmi akiwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Ndio.
Tuzo ulizionaje?
Tuzo niseme zilikuwa nzuri. Kuna baadhi ya vipengele vinahitaji maboresho, lakini kwa sababu ni hatua za awali, sikutaka kuijaji sana, lakini na mapungufu mengi, ila kwa mwanzo kabisa, yani ukifananisha wakati uliopita na huu tuliopo, kidogo zime advance na kuna tuzo ambazo zimesisimua watu pale niliokuwa nimekaa nao, wengi, hata mimi mwenyewe zilinigusa. Kwa kuna vitu ambavyo vipya vimefanyika vizuri sana, na nipongeze tu BMT, lakini serikali kwa ujumla kuona ule umati wale viongozi, licha kuwa mapungufu madogo madogo kuishika namna ile, na maana wakati ujao tutakuwa na wataalamu wengi sana ambao na uhakika itakuwa bora. Shida huwa ni kuanza, kwa hiyo mwanzo mzuri.
Safi. Sasa turejee katika hili. Fadhili Majiha ni mmoja kati ya mabondia ambao kwa wanaofahamu ngumi walikuwa wanafahamu uwezo wake na kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini ni bondia ambaye alikuwa hapati mapambano hapa nyumbani kwa muda mrefu sana. Ukikumbuka alivyotoka wakati ule kucheza na Francis Miyeyusho Chichimawe, Fadhili akaonekana anashinda huko nje, lakini hapa nyumbani hapatikani. Sasa niambie, kutoka kanda ya Ziwa mpaka umekuja kumuona Fadhili Majiha, nini kwanza kiliwapeleka, sio mabondia wengine, lakini kwenda kwa Fadhili Majiha?
Kwanza mi binafsi ni mpenzi wa michezo bila kujali mchezo gani, kwa sababu mi ngumi nimeicheza nikiwa shuleni. Lakini hata kukua kwangu ilikuwa ni football na ngumi, kwa hiyo naijua boxing. Nilikuwa napiga story kabla ya kuja hapa na Ndimbo nikimkumbusha masuala ya Songea. Mimi nimekaa Chandamali pale jeshini 401 KV. Kwa mchezo mkubwa ulikuwa pale ni boxing. Kwa ukitoa mpira wa miguu kilichokuwa kinafuata ni boxing. Kwa hiyo takriban kila mwisho wa mwezi kwenye zile mesi za jeshi lazima tushuhudie masumbwi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda kuanzia zamani. Kwa nini Fadhili Majiha? Wakati tunafuatilia mapambano kupitia Azam TV, nilikuja kuona mechi moja ya Majiha akiwa amecheza, sikumbuki yule boxer aliyecheza naye mpinzani wake. Majiha wakati anahojiwa baada ya kushuka, akieleza ile historia mapambano ambayo ameshacheza, na moja ya swali mwandishi alimwambia, kwa nini hatukuoni ulingoni mara kwa mara, na wakati mwingine tuliwahi kupata tetesi kwamba wewe unahitaji hela nyingi kwa sababu ushacheza Ulaya. Akasema la hasha, mimi hata bure nacheza. Kwa mfano pale alimpointi Tony Rashid, akasema hata yule Tony ambaye nyie mnamuona ni bora, mimi niletee leo na uwezo wa kucheza hata bure. Kwa hiyo sio hivi, inawezekana ikawa fitina. Sasa kile kitu na uchezaji wake ambao nilikuwa nauona, Na kweli kabidi nianze ku review kidogo kuona mapambano ambayo ameshacheza kuanzia ndani na nje. Nikuja kuona ni boxer ambaye ana talent moja. Unajua katika hii michezo kuna kitu ni kipaji, kuna mtu anafundishwa akaelewa akaupenda mchezo. Sasa Majiha ni kipaji ambacho kiko kwenye damu, yani kiasi kwamba hata akikaa muda mrefu kwa sababu iko kwenye damu, akifanya mazoezi muda mfupi basi anafanya kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo baada ya pale kumuona na akiwa analalamika vile, nikaamini kabisa huyu jamaa nikikaa naye chini na nikamsogeza, tukiingia gharama sisi kama HP SADC tunaweza tukafika naye mbali. Kwa hiyo kwanza niliona katika hizo hatua, alafu baadaye nikaona yes, ana kipaji na kile kipaji chake lazima tuende nacho mbele. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ilitufanya tumchague Majiha.
Okay. Katika jambo lolote lazima kama ulivyosema kuna research ambayo kwanza unaifanya ili uweze kuona kweli hiki kinafaa au hiki hakifai katika wakati huu.
Ndio.
Moja ya kitu ambacho nilikiona mwanzoni ni ngumi ya Majiha inapelekwa kanda ya Ziwa. Nini hicho? Manake Dar es Salaam tumezoea watu wa vitasa hapa.
Yeah.
Kila eneo ukipeleka tu nyomi hilo.
Bwana Patrick, nikueleze ukweli, mimi ni mzee, nasema ni kijana ambaye napenda sana kufanya vitu vya tofauti, hasa huwa siongelei nchi ya Tanzania tu, Kiafrika kwa ujumla, kwa sababu nimefanya kazi na mataifa mbalimbali. Nimefanya kazi Kongo, nimefanya kazi Rwanda, nimefanya kazi mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nikianza kufikiria kitu iwe kwenye michezo, yani napenda kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naangalia ni kitu gani ambacho kwenye boxing kinaweza kuleta utofauti. Kwa mfano nimpongeze promoter mmoja saizi anafanya vizuri sana, Meja Semunyu. Ana ubunifu mwingi sana. Kila kitu nachokifikiria mimi, nikisema leo nitakaa na Tina nimwambie bwana, mimi nataka nifanye kazi kubwa hapa Azam, asubuhi nakuta Meja Semunyu amefanya ile kile. Mfano nilikuwa nafikiria idea ya kutumia watu wa Singeli, kutumia watu ambao wana majina wamefanya, kwa sababu Tanzania pia kuna huwa tunapenda vitu vya mzamzaa. Kwa mfano vile Komando Madafu, afu unakuta Meja kashafanya. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo huyu kidogo
Kama mnashabiana katika ubunifu.
yes, hivyo huwa napenda hivyo. Kwa hiyo niliangalia kitu kwa wakati huo. Nchi yetu inahangaika sana, graduate wako wengi sana na wanatafuta ajira. Kwa hiyo kuona Mheshimiwa Rais anaenda kuigiza movie kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inatangazika alafu watu wapate ajira kwenye masuala ya utalii, ile kitu kama mzalendo lazima uichukue kwa nafasi kubwa. Kwa hiyo tukafikiria sisi ile boxing tu kupitia filamu ile ile Royal Tour. Sasa na sisi wadau kupitia boxing twende kanda ya Ziwa tukatangaze vivutio. Kwa hiyo tuliona vinaingiliana kwamba kanda ya Ziwa moja ina vivutio vingi sana, lakini havijatangazika kama kaskazini kule kwa wenzetu Arusha na maeneo mengine. Kwa hiyo tukaona hasa mkoa wa Kagera una vivutio vingi ambavyo vina vitu fulani amazing sana. Kwa mfano ukichukua ile Rubondo, ukiachana Burigi nenda Rubondo ambako kina kirefu nafikiri cha Ziwa Victoria, kile kina chake kiko pale Rubondo, lakini kisiwa kimoja ambacho kina wanyama kiko pale katikati. Sasa tukafikiria tunafanyaje kuihusisha boxing na utalii, na kwa sababu tulikuwa tunaandaa mkanda mkubwa wa UBO, mkanda wa dunia Majiha pambane na tunataka kumrudisha, lakini hapo hapo uzalendo unanigusa kwamba utofauti wa boxing nifanyeje, ninufaishe serikali. Tukaamua kwenda kupeleka, tukaanzia tena Karagwe kabisa, sio pale pale Mwanza, maana ile fight ilifanyika Mwanza. Mimi nikaamua hii fight ifanyike, licha kuwa inafanyika Mwanza, lakini ianzie Karagwe. Tunaendaje Karagwe? Ilibidi tuchukue mabondia wote wakubwa unaowafahamu. Baadhi ya mabondia wakubwa niseme hivyo, kwa sababu tulikuwa na Karim Mandonga, huyu dogo Saidi Mkola, walikuwepo akina Stumai Muki. Kwa hiyo tulichanganya hata wanawake Egine, wale wote walilala Karagwe, na pale pale tuliandaa fight ndogo ambayo ilichukua watu wachezaji kutoka Mwanza, kutoka Kagera na wengine kutoka Kigoma walikuja pale kupambana. Baada pale tukaenda Burigi Chato. Kwa hiyo kwa nini kanda ya Ziwa na Majiha ilihusika vipi? Ilikuwa kwanza ni kufanya kitu cha tofauti kwenye mchezo wa boxing na hasa kanda ya Ziwa.
Na kingine kuiunganisha serikali katika masuala ya utalii kunadi, kwa sababu naamini kwamba ile itakuja kuwa fursa na wenzetu wengine wakiona kwamba wana michezo wanaenda kutumika. Kwa mfano Simba walipeleka kibegi pale mlimani Kilimanjaro. Sasa kwa nini Majiha asiende na belt pale Rubondo katikati ya kisiwa, alafu bodi ya utalii TANAPA wakaja wakachukua kama tulivyofanya na kina Mandonga. Kwa hiyo tumeanza sisi kama HP SADC, lakini ilikuwa tunapiga picha kuonyesha kwamba bodi ya utalii tunaweza tukafanya vipi kuhusisha mchezo wa boxing, michezo mingine na vivutio vingine vikatangazika. Kwa hiyo haya yalikuwa ndo malengo makuu.
Okay.
Ndio.
Sasa lengo ni moja, kuexecute, yani kufanya ni kitu kingine.
Yes.
Kufanikiwa au kufeli nalo ni jambo ambalo linalofuata.
Ni jambo jingine. Ndio.
Yeah, sasa nikiangalia kwa maelezo hapa inaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo vipo katika ubunifu kama ambavyo umezungumza. Lakini sasa kumtoa Fadhili Majiha, Fadhili Majiha umtoe kwa Kwame, Fadhili Majiha umtoe katika Umbagala, Fadhili Majiha sasa umwambie direction au mwenendo tunaotaka kwenda ni huu na tunataka ili tulifanye liende likafanyike Mwanza.
Ndio. Ndio.
Mliweza vipi? Ushawishi wenu ulikuwaje kuweza kufanikiwa katika hilo?
Kwa sababu kama nilivyoeleza, hatua ya kwanza ilikuwa ni malalamiko ya Fadhili Majiha, kuyatoa malalamiko kuyageuza kuwa fursa. Kwa hiyo hatua hiyo kwanza ilimfurahisha sana Majiha aliposikia. Na aliponiona nimetoka Mwanza nimeenda gym, alifurahi kwa sababu siku hiyo nilienda nikawapa vifaa, nilikuwa nimewapa ile punching bag, nilikuwa nimetoa gloves, nilikuwa nimetoa zile jezi, lakini nikamwambia sasa tunataka kufanya kazi na yeye. Alifurahi sana. Kwa hiyo kutoa malalamiko kuyageuza fursa, Kwame mwenyewe pia alifurahia sana. Na tuliangalia mazingira, hata mazingira ya gym kutoka na ni mabondia wengi, lakini kwa talent yake kubwa tulivyoiona, mazingira unatoka nyumbani mpaka unafika pale gym kujiandaa na kupambana mapambano makubwa kama ni kitu ambacho Majiha kwake ilikuwa ni kuhangaika. Kwa hiyo aliposikia kuna hii fursa na anatakiwa atoke, yani asimame, kipaji chake kisimame, yeye alifurahi. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana kwa sababu hakuomba, sisi ndo tulimfuata. Ilikuwa mimi na huyu mwenzangu Baraka, partner wangu kwenye kampuni. Kwa hiyo Kwame tulipomwambia sasa bwana Majiha tunataka tufanye naye kazi, lakini kabla ya kufanya naye kazi hatukusaini naye mkataba pale. Tulisema sisi tunataka wewe kocha, kwa sababu umeandaa vijana wako, ilikuwa sio Majiha tu na Stumai Muki. Kwa sababu kulikuwa kuna kipindi Azam likionyesha mara kadhaa. Kwa hiyo tulisema pia naye huyu
Yeah. Na kipindi ambacho ni award winning ambacho Fatma Chikawe ameweza kupata zawadi katika tuzo zile kutokana na hicho kipindi cha alichokifanya cha Stumai Muki.
Yes, exactly. Sasa iko pia tulikuwa tumekiona. Kwa hiyo tukasema kwa sababu wanatoka jimu ile ile, nafikiri kuna doti pale zilikuwa zinaunganika kwamba kocha Kwame ni kocha ambaye analea vizuri mabondia, na ndio maana Majiha mwenyewe ana nidhamu sana, alafu msikivu. Majiha huwa ni mtu ambaye anataka kile ambacho anakitaka na amedhamiria akakifanyia kazi. Kwa unapompa maelekezo kwenye kile ambacho amekidhamiria ni mtiifu sana, huwa ni msikivu. Kwa Kwame tulipompa sasa sisi taarifa kwamba bwana tunaondoka naye, lakini si kwamba tunamsainisha, tunataka tuinue kipaji chake, lakini tutafanyia wapi? Tutafanyia kanda ya Ziwa ili tupate ule ubunifu na lile wazo likamilike. Kwame alifurahi sana. Kwa hiyo Majiha alipokuja alikuwa hana la kupinga, na alipokuta huo mjadala alisema mimi hata sasa hivi niko tayari. Kwa hiyo huwezi amini, yale maandalizi yalitugharimu fedha nyingi sana, mpaka kuona ile fight imekamilika, kwa sababu ningekwambia ruti ya kuanzia Karagwe, Burigi, Chato mpaka tunaingia Mwanza. Kwa ina maana kuna fight ndogo, fight hiyo kubwa, alafu tunakuja Dar es Salaam, anakuja kumaliza na Bongani. Hii yote ilikuwa ni trip ambayo inamhusu Majiha. Kuna zaidi ya milioni 400 pale ilitoka. Ukijumlisha na Azam alikuwa msaada mkubwa sana kwetu. Kwa hiyo haikuwa ngumu, lakini na hii safari kweli Azam tunawashukuru kwa sababu kila nilipoenda nilipata coverage na nilipokuwa nikipiga simu moja waandishi yani wanakuja haraka kuanzia Burigi. Kwa hiyo ilichonifurahisha kwa sababu walijali hata idea kwamba ananadi mchezo lakini hawa vijana na hata ule utalii wenyewe. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu.
Sasa tuende katika hilo kuingia katika promotion, kuna tofauti sana na jinsi ambavyo unaona kwa kawaida. Sasa kabla ya kuanza kuspend pesa, Ulikuwa unahisi kwamba ukiingia kwenye ngumi hakutakuwa na gharama kubwa, na baada ya kuingia uliwezaje sasa kupambana katika gharama hizi za maandalizi? Kwa sababu kuna wakati mwingine unamkuta promoter anataka pambano labda la milioni 200, lakini yeye kwenye account hana hata milioni 1.
Ndio.
Au pia hajui jinsi gani anaweza kupata sponsors wa kuweza kujazia kile kilichokuwa pale. Na unakuta labda wengi wanaamini kwamba ile hela ya Azam ndo atakayoitumia yote kumwezesha kufanya hilo pambano. Kwako wewe ilikuwaje katika hizi harakati za maandalizi ya pambano hilo pamoja na partners wako?
Nimesema hili jambo ni pana sana. Mimi napenda mchezo wenyewe. Mara nyingi fight zote ambazo ziko live Azam nilikuwa nashiriki. Kwa hiyo yani kila mwezi mimi nasafiri, niwe South Africa, niwe wapi, nitasafiri. Kwa mfano mechi moja ilikuwa ni mechi ya wanawake, iliandaliwa siku ya wanawake na yes, Bongo Plaza, na alikuwa anacheza main card kama sikumbuki Stumai.
Bongo Plaza hiyo
Ya, sikumbuki ni promoter gani pia alikuwa ameandaa pale. Nilikuwa Lusaka. Nilitoka saa 12 na Air Tanzania jioni na kuweza kuwa ile game. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya ile tu. Kwa hiyo nilikuwa naona changamoto nyingi. Baada ya game unakuta promoter, unakuta wale walioshirikiana, huyu anakuja anakuambia naomba 10,000 nataka nisafirishe watu fulani, nisaidie hivi kwanza, alafu kesho kuna watu tunawadai, kuna watu wa, yani na deni lenyewe unakuta yani kuna mtu alimwahidi kuwadhamini labda milioni, kwa hiyo nipe 100,000 hapa, baada hii kitu kesho yule mdhamini akinipa. Kwa hiyo mazingira yale nilikuwa nayaona mapema sana kwamba yakoje. Kwa hiyo nilijifunza, lakini kiukweli Mwenyezi Mungu nikiwa mchoyo wa fadhila, Azam ndo alinishawishi kwa kiwango kikubwa kwamba kazi nafanyaje. Ile timu ambayo imetengenezwa na Azam Media kwenye masuala ya sport ni timu ambao ni vijana ambao wana uelewa mkubwa. Yaani ukitoa shule wana uzoefu wa kule ground. Kwa wanajua changamoto zote, alafu wanajua kucollaborate na wadau wa ile michezo husika. Kwa hiyo ile timu ilinipa ushirikiano wa hali ya juu, kuanzia wale ambao wanadili kufanya mahojiano mbalimbali na mabondia na nini hivi.
na promotion
Kwa hiyo nilikuwa nauliza, nilikaa nao kabla ya kuandaa pambano kwamba tunafanya nini. Kwa hiyo ukikuta wale anakulinki na mtu mwingine. Kwa unakuta kwa mfano umeona nilikuwa nauliza, unapozungumzia milioni 200 kwenye pambano moja imecontain vitu vingi sana. Kulikuwa kwa mfano kuna kampuni imetusupport kama SGA imetusupport kule Mwanza, Dar es Salaam wanakupa askari wa kutosha, wanatoa gari zao. Ukipiga hesabu labda kila askari mmoja analipwa shilingi 70,000 kwa siku moja. Fight kuanzia kupima sijui nini, kuwasindikiza mabondia, maana yake wale tayari ni maarufu na watu wanawafuata huku.
maarufu.
Kwa hiyo ule ulinzi wote, zile pesa kwa muda wa siku 5 unaona ni kiasi gani. Kwa hiyo ipo kwenye zile gharama mama. Kwa hiyo vijana kulikuwa wanatulinki hata na wale wadau mbalimbali ili kuweza kupata ile bajeti nzima na kujua tunaenda vipi. Kwa hiyo nilikuwa nimeusoma mchezo mzima kwamba tunaweza kutembeaje, lakini hatukujua kama matumizi yatakuwa zaidi ya hivi ambavyo tulikuwa tunajua ni gharama fulani hivi, ndio kwa sababu tulipewa, unakuta kuna ulingo, sijui kuna mabondia, kwamba mabondia mtazungumza nao, lakini unafikia kuna katikati bondia anakuambia mimi sitocheza kwa sababu amesikia kuna mwenzio umemlipa, unaenda kumpa milioni, yeye ulikubaliana naye 500,000, alafu baadaye yani imebakia kama siku 4 anakuambia bwana mimi at least na mimi nifike 700,000. Wanaambizana. Kwa hiyo changamoto kama hizo ilibidi tunaanza kuchomoa pesa zingine, unakutana na wadau. Tulichojidhatiti ni kutengeneza watu. Kwa hiyo pale tulipokuwa tukikwama tunatumia watu serious kama ulivyosema, pesa ya Azam inakuwa haitoshelezi 100% kukamilisha pambano zima. Mfano bondia mmoja unaweza kumlipa fight moja milioni 30. Mabondia wa Tanzania wamefikia hivyo viwango. Bondia unamlipa milioni 20. Sasa mchukue opponent wake, labda umelipa milioni 30, bondia mfano anatoka Bongani Mahlangu tumelipa dola 12,000. Sasa ukibadilisha ni milioni ngapi? Alafu uchukue wale masharti yake alikuwa lazima aje na watu wawili, kwa unakata tiketi za ndege, jumlisha hoteli.
Kwa hiyo ukichukua ile hela unakuta inaweza ikaishia kwa mabondia wanne wale juu. Kwa hiyo mchukue Majiha, mchukue Stumai Muki na kila, kwa mfano kila bondia pale wale wa juu, yani zile wale top 3 kule juu walikuwa wanacheza na watu kutoka nje. Stumai alicheza na binti kutoka India na alikuja na msaidizi wake pale, kocha wake. Kwa hiyo chukua zile gharama ukiweka ile hela ya Azam ilishia kwa wale mabondia, bado hoteli, bado gharama zingine. Kwa hiyo tuliupata mwanga, ila hatukutegemea kama gharama itaenda zaidi. Kwa hiyo hata haya yanayotokea kwa mapromota sasa hivi na hata Azam yenyewe si mageni. Ni mambo ambayo yapo, isipokuwa ni ile kuamini. Unajua kufanya kazi ya promotion kwa imani kama vile na sujudu msikitini au unapiga sala kanisani kwamba kuna kitu kitashuka, ni unajidanganya, unapotea. Kwa sababu hii inayokuambia, kama tusingekuwa na mtandao huko chini na watu na nini na wadau wengine tusingefanikisha. Kwa sababu ukipewa milioni 100 sasa hivi, nimekuambia bondia mmoja milioni 30, bondia wa pili milioni 30, chukua zile tiketi, chukua hoteli, si hela Azam imeishia kuwalipa mabondia watatu.
Sio ile ambayo ulikuwa kwamba unasubiri kwamba viingilio ndio vitaweza kunipa mzigo wa kumalizia hiyo kazi.
Tena uweze amini, viingilio unapata milioni 6.
Nitarudi kwako Hamisi, na huyu ni mmoja kati ya CEO wa HP SADC ambao wao licha ya kuwa promoters hivi sasa wako na mabondia Fadhil Majiha na Stumai Muki pamoja na kambi hile ya Kwame wakijaribu kuwasaidia na kuhakikisha kwamba wanabadili mtazamo na wa maisha, lakini pia na mwelekeo wao wa maisha katika mchezo wa ngumi. Wapo katika mengi, utalii ikiwa ni sehemu kubwa ambao wameiangalia. Tutarejea hapa baada ya matangazo. Kuishi kwingi ni kuona mengi, lakini kujifunza ni kila siku katika maisha ya binadamu. Na kama ndio unawasha TV yako, Wednesday Live, nipo na Hamis Kumbucha ambaye yeye ni promoter lakini ni partner katika ile HP SADC, wakiwa wamekuja kivingine. Na kukumbusha tu, kukumbuka ngumi ya Fadhil Majiha na Bongani Mahlangu, basi hiyo ni ngumi ambayo walikuja na HP SADC. Tulikuwa tunazungumza hapa kama utani wakati tunamaliza kwamba kuna nyakati ambazo mimi nimewahi kuona mapromota sasa concentrate na kile kinachoendelea hapo, anakimbilia kuangalia wateja wangapi au watu wangapi wanataka kuingia ulingoni ili aweze kupata mzigo huo kamili.
Ndio. Kiukweli ukifanya hivyo ni pressure, kwa sababu na ndio nimesema tusifanye kazi ya promotion kama vile tunaabudu kwamba Mwenyezi Mungu kesho utanishushia hiki. Hapana, hii inajulikana kabisa, huwezi ukamaliza fight kwa hela ya Azam. Kwa hiyo ndo maana sasa ukienda kwenye huu mpango ndo unakutana na iko kitu, unamuona promoter atulii. Yani baadaye sasa ya kuconcentrate na ile fight, kama mkurugenzi ametulia anaangalia au anapata tu watu wanavyoratibu mambo mengine, unaenda kutafuta milioni 6 iliyopo mlangoni. Nimekupa mfano mdogo kwamba kama bondia unamlipa milioni 30, mabondia wawili milioni 60, unasubiri milioni 6 mlangoni na tiketi zenyewe wanaiba wakati mwingine. Yani wale wale ambao wamewaamini kwamba bwana itakayopatikana mniambie. Yani na wao wenyewe unakuta kuna watu wameduplicate pale tickets. Sasa utaumia zaidi. Kwa sisi kwa kweli tulidhibiti kwa maana tulitambulishwa mapema kwamba ikoje. Nakumbuka mwenyekiti wetu mapromota alituambia wakati tunafanya press Mopawa, tunafanya press, akasemaje, mkurugenzi, umejiandaa kwa hasara?
Mopao.
Afuku akacheka. Nikamwambia sijiandaa kwa hasara, nimejiandaa kwa mafanikio ya mchezo. Lakini nilikuwa namuelewa kwa maana gani, kwamba ukitegemea viingilio huwezi kupata. Sema issue kubwa inakuwa inatakiwa kwenye promotion. Na mimi tuna nashauri sisi ma promoter, lakini wale partners ambao tunashirikiana nao kama Azam Media, mapema sana, kwa mfano kama miezi miwili kabla ya fight, promotions zikaanza pa ili kukaribisha masponsa. Hii itasaidia si tu kwa promoter, lakini mchezo wa ngumi kukua zaidi. Bado wiki 3 alafu ndo mambo yanaenda, ndo hilo unatokea wakati mwingine unaanza kuchange dola kwenye ulingo. Kwa hiyo athari zake ni hizo.
Yeah. Okay. So ukizungumzia mafanikio kwa sababu kabla hujaja Dar es Salaam kuna ngumi ilichezwa Mwanza, sio?
Ndio.
Utofauti ulikuwa wapi? Nini ulichojifunza Mwanza, mlichojifunza Mwanza kabla ya kuja kwenye pambano la Dar es Salaam?
Kwanza tulianzia Karagwe. Mafanikio yaliyopo Mpaka sasa hivi nikisema naandaa fight hata yenye thamani ya milioni 1 na uwezo wa kuingiza milioni 7 Karagwe sasa hivi, kwa sababu toka nchi ipate uhuru haikuwahi kufanyika fight pale. Na nilikuwa sijakwambia tu, Karagwe ni kati ya wilaya ambayo inapakana na Rwanda, Burundi, Uganda. Hizi nchi zote unaingia ndani ya masaa matatu matatu. Kwa hiyo wageni pale ni wengi. Kwa hiyo ukijumlisha na vile vivutio na aina ya watu waliopo pale, kwa ile fight iliwashtua kwanza mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi mimi mafanikio kwamba naweza kuandaa fight yoyote pale na watu wakajaa sana, kwa sababu sasa wanaamini ngumi ipo na HP SADC ni uhakika wanaleta ngumi. Lakini baada ya Karagwe tuliingia Burigi Chato, ule ni utalii na tuliwabeba mabondia. Nilipata simu nyingi sana wakiniomba watu kwenda kuangalia vile vitu, kwa sababu kama wakina Karim Mandonga mabondia wakubwa, ye mwenyewe Fadhil Majiha, lakini hata yule Mfilipino aliingia kwenye mbuga pamoja na kocha yake, waliposti mitandaoni. Kwa hiyo nafikiri tukiwapigia simu watu wa hifadhi kule sasa hivi pale Burigi Chato wanaweza kusema yes, Kumbucha kuna jambo limefanyika. Kwa hiyo na mimi ndo nilikuwa nalenga huko. Ukija kwenye fight ya Mwanza, mafanikio yalikuwepo kwanza kwa bondia wetu mwenyewe. Baada ya kushinda pale ilimpa ye ukimuuliza nakwambia ile bosi ilikuwa kama sparring. Kwa hiyo mliniandaa vizuri. Kwa hiyo kutoka pale ndo maana nikawaletea WBC. Kwa hiyo mimi natamba na ile WBC. Kwa hiyo kama Mwanza ilikuwa sehemu ya sparring na sisi tulijua ni fight ngumu, kwa sababu jamaa kumdondosha na ni ile ngumu ya hapa Dar es Salaam kweli alimdondosha jamaa mara mbili. Na hakuelewa Bongani kwamba hii imekuja kujaje, lakini ni haya maandalizi ya kwa hiyo safari ya kutoka Mwanza kwanza kwa bondia mwenyewe na timu kwa ujumla, kwa sababu angefeli pale ningeumia. Huwezi amini siku ile ya ile game katika badala yani sikuwa kama bondia nani mapromoter wengine wa kusubiri tiketi, mimi nilikuwa naangalia ile fight alafu na kiwewe, watoto wa zamani wanaita kindendemes, yani naangalia kwamba Majiha atafanya nini, itatokea. Yani nilikuwa natamani baada ya kudondoka mara kwanza kama jamaa siinuke tena yani game iishe pale pale alafu niinuke.
Mbadilishe.
Kwa hiyo ile furaha ya kwanza ilikuwa ni bondia, nikasahau kwamba hata fight imegharimu milioni 200. Baada ya pale unajua sidhani kama kuna promoter akitoka pale anamaliza kila kitu. Kuna vitu vinakuwa vimebakia kwa sababu hata wale waliokusimamia wale bado wanahitaji posho, wanahitaji kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikasahau kwamba kuna watu wananidai. Hapo hapo Karagwe tuna biashara mengine, unakuta kesho mara sijui TRA kaja anataka, kasahau vyote, yani nika concentrate Majiha ashinde. Kwa hiyo baada ya kushinda, hii ni sehemu ya mafanikio kwa sababu ya kule tulikotoka. Lakini kama kampuni tuna wadhamini wengi sasa hivi wanatuambia lini mtarudi, lini mtarudi, mahoteli, gyms ambao walikuwa wametusupport. Kwa hiyo naona tumetengeneza njia, japo tumespendi uwekezaji wote lazima utoe alafu upate. Kwa hiyo sasa hivi tuna nafasi hii kanda ya Ziwa tukiandaa tamasha lolote au show yoyote ya boxing ikafanikiwa. Na hata sasa hivi tunaandaa, kuna kitu kinaitwa the Grand Kagera Tour ambayo itahusisha marathon. Kwa hiyo na watu ambao timu nazipata wasanii 50 watakuwa Karagwe pale. Zaidi ya 50 wale wasanii unaojua wewe, wakina Madebe, nani. Kwa hiyo na watu yani wameitika kwa sababu ya uaminifu. Hii yote ni fight ya Karagwe, Mwanza, sasa kuja Dar es Salaam, kwa sababu kama ulivyosema kuna mapromota wanaandaa shughuli na shughuli zinaishia njiani au zinakuwa na kona kona. Mimi nimemaliza vizuri na Azam, ndio maana leo nakuja nakaa tunafanya vipindi tuna relax. Hivyo.
Sasa unajua kila kitu kina mwendelezo wake, na najua hii mikanda mikubwa ya Afrika au ya dunia huwa ina kipindi chake kama miezi 6 kuendelea hapo, aidha utetee au unaweza kukuta mkanda unaondoka hivi hivi.
Ndio. Ndio.
Vipi kutetea mkanda huu, maandalizi yako vipi, au nini ambacho kinakwamisha ambacho kingeweza kusababisha nyinyi kuendelea kujipanga mapema kwa ajili ya pambano la Majiha kutetea mkanda wake au kugombea mkanda mwingine mkubwa?
Kwanza tulijipanga kutetea EWBC, ilikuwa atetee mwezi wa 5. Kwa hiyo tuliongea na rais au Chikule na tukawa tumekubaliana mwezi wa 6. Hizi thamani ya bondia ukitoa mkanda, lakini biashara, sisi tunapofanya kazi na Azam tunakuwa na manufaa makubwa sana. Kama hivyo nakwambia, uwezo ukafanya game kubwa gizani alafu ukategemea CRDB aje aweke hela, au tuna kampuni kama Mobi basi sijui Kombucha waje waweke hela, ni ngumu kwa sababu anakwambia nani ananiona.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye mazungumzo na Azam ili tuweze kuhakikisha mwezi wa 6 anacheza, lakini bahati mbaya katika taratibu za Azam mwezi wa 6 walisema wana skip kwamba tuone mwezi wa 7. Kwa hiyo hilo ni moja ambayo mojawapo ilichelewesha, lakini tumeweka mipango yote iko vizuri na Majiha yuko mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kudefend huo mkanda. Na kwa hilo tu ambalo la media, ndio maana nasema tunaipongeza na tunaomba hata wengine wajitokeze zaidi kama hivi. Tulikuwa na huyu bondia wa Philips ambaye alicheza na Majiha kule Mwanza. Alisema kupitia Azam ndio nimemjua huyu, kwa sababu alikuwa anaangalia, anasema Azam Max anayo na YouTube pia anaangalia, ndio tumemjua. Kwa hiyo tumetrain kupitia clip za Majiha Azam YouTube.
Oh, okay.
Nani Aucho alipokuja hapa, moja alikuwa amecomplain ataki, unajua ile game Fadhil Majiha alikuwa ndo main card, lakini kwa ajili ya biashara tulikuwa tunataka Ibrahim Class awe main alafu Majiha awe support pale. Jamaa alikasirika sana bwana yule president, bwana mkanda mkubwa beti, alafu nyie ile TPBRC zinafikiri waliweka mkanda wa shirikisho mnaweka, mbona mnadharau?
Yeah, mkanda wa chama
Yani tulivutana sana kabla ya kuelekea kwenye pambano, lakini siku moja kabla pambano, lakini tulipofika naye hapa ameingia kwa mara ya kwanza, na baadaye alienda kule akifuatilia akasema hana shida tena ya main card kuwa Majiha.
ya pambano.
Kitu atakachokifanya Majiha na Bongani, kwa sababu ye sifa WBC imechezwa na imeonekana, akaipongeza Azam na zile hasira zote zikaisha. Kwa hiyo umuhimu wa media pia una umuhimu mkubwa sasa, hasa hii Azam sisi kutuchelewesha kidogo kwa hiyo kitu. Kwa hiyo Majiha anapambana mwezi wa 7.
Okay.
Ya, na kwa sababu sisi tuna manage, tutafanya kazi na kuna promoter ambaye anaandaa pambano, Majiha atafanya kazi.
Okay, inaweza ikawa ni ugeni lakini kwa kufuatilia ngumi, moja ya jambo ambalo niliona siku ile baada ya pambano ni kwa mabondia wale wa nje
Ndio.
kulalamika kwamba wanatoka nchini kwao, wanakatwa sanction fee, wanakuja hapa wanapomalizia ule mzigo wao wanakata tena ile ile.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna kitu kilikuwa kama kizungumkuti, na hasa Bongani alilalamika sana.
Ya, ni kweli kwenye mkataba ilikuwepo vile. Unajua wakati anaona zile dola za kwanza kwamba bwana utalipwa hizi, na kama hiki kitu kilichotokea kwa promoter huyu, sisi kilitukuta hicho kwamba lipeni pesa zote za mabondia, wekeni kwenye akaunti ya TPBRC. Tulikutana na wakati mgumu sana. Muda huo Azam hajatoa mkwanja. Kwa hiyo sisi tuliweka. Kwa hiyo sasa kina Bongani alipoambiwa bwana ana risiti hizi dola zenu zipo na anaamini mkwanja wake upo. Kwa hiyo mkataba alisaini faster akuona kuhusu yale makato. Kwa hiyo baadaye kwa alipoona yale makato ilichukua muda ndo akalizika. Unajua umeshapigwa ngumi za kichwa zishakuingia, alafu uliona mkwanja wote kamili, alafu unaambiwa pale unakatwa. Kwa hiyo kile kipengele anakuja kuona mwishoni ndo akalizia. Lakini tulikuwa tunashauri, tulikuwa tunajaribu kujadiliana na baadhi ya wadau wa ngumi kwamba ingetoka leseni moja tu ambayo mtu akishalipa ile biashara yote imeisha, kuliko huyu anakuja wakati wa pambano anakata, huyu anakata, yani kama vile watoza ushuru shambani kwamba hujui utavuna gunia la mahindi kiasi gani. Fight inajulikana kabisa, huyu opponent wake huyu ametoka nje ni mmoja, atakatwa, yani toa leseni moja afu biashara inaisha. Tusiwe kama watoza ushuru kule ambao tunakadiria kama vile tunauza nyanya.
Safi. Well, katika hayo naamini kwamba mmejifunza mengi na hili ambalo mnataka kwenda kuliandaa katika pambano ambalo linafuata. Kwa nyinyi kama SADC sasa, unaonekana vitu vingi hapo mlikuwa mmevifanya nyinyi peke yenu na sponsors wachache, lakini leo ukiambiwa utaratibu unaofanyika Ulaya wa kusema kwamba pambano linatangazwa au Marekani huko pambano linatangazwa Januari, lakini pambano la mwezi wa 5 au pambano ni la mwezi wa 12 linatangazwa mwezi wa 5, linaweza likawa lina faida gani kwa promota pamoja na mchezo wenyewe?
Ndio. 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 Swali zuri sana. Yani hili swali lako limekaa kitaifa na ndio athari ya taifa iko hapo. Kwa hiyo kama ili swali na majibu vikabebwa, basi ngumi ni salama. Nafikiri hata wadhamini wakuu kama Azam, ili swali uliloliuliza wewe ili ndio liondoke namna hiyo, biashara ngumi inakuwa nzuri. Kwa sababu kama tumesaini mkataba kwamba tunakupa haki za matangazo na bondia ni fulani, bondia amesaini, kila kitu tumeweka makubaliano, hatuna haja ya kuchelewa. Kwa hiyo msaada wa kwanza ni kwa promoter Kuweza kutafuta wadhamini. Nimekwambia hakuna mdhamini, yaani umfuate sijui mdhamini fulani, sijui Kumbucha, sijui nani, nipe mkwanja, kuna pambano, hajui uko media gani, unaonekana wapi, ni ngumu sana. Kwa hiyo mapema tukishakubaliana hivyo, tunaanza promotion, yaani hii mapema kabisa. Kwa atakuja benki fulani, atakuja sijui taasisi ya simu, sijui atakuja taasisi ya vinywaji, sijui nini. Yaani ni rahisi kutafuta hela mapema kabisa, kila kitu kinaisha mapema. Lakini faida ya pili kwenye media, na kwa nini nilisema wakuu wa idara Azam walifanyia kazi kwa makini, hii athari iliyotokea hapa juu na hili swali vinaendana. Kila kitu Azam wanakijua, promoter kila kitu anajua kwamba fight itatugharimu kiasi kadhaa. Azam anakuambia atakupa shilingi kadhaa. Wewe promoter unajua kabisa fight inaenda mpaka milioni 200. Sasa mapema sana utakapokuwa mmekubaliana mambo kama haya, utaanza kutafuta wadhamini nini, yani kila kitu kinaisha mapema, sio kuchange dola jukwani kwenye ulingo. Kwa nini nasema Azam? Kuharibika kwa fight, hasara kubwa amepata Azam. Sasa wamemdhamini, wameweka matangazo, kila kitu wamekifanya, lakini wamefanya lini? Wakati unafanya umemwachia pale, na yeye ndo uwezo wake wa kuelewa huo. Nani amepata hasara? Aliyepata hasara kubwa ni Azam. Kwa kama hiki ambacho umeuliza miezi 5, miezi 6 kabla, ina maana Azam tayari watakimanage. Bwana, utapata hiki. Sasa kafanye kazi hii. Tunakuanzia matangazo hapa. Timu yetu ingia huku, ingia huku. Sasa promoter kwa kushirikiana na media tutapata wadhamini wengi, na unakuta mpaka fight inaisha. Hata pale katikati kabla ya fight, kama promoter mjanja mjanja na kuna mambo yajaenda vizuri, Azam anachukua hatua haraka sana. Umeona, na hizi athari haziwezi kutokea. Lakini kwa aina yetu sisi utafutaji na nini na aina ya promoter, jinsi tulivyo, wiki 3 au mwezi mmoja kuandaa hizi fight tunadanganyana.
Ni kazi ngumu.
Kazi ngumu sana. Ila hii muda mrefu pale tutaadabishana. Unakuta acha niwaambie kitu kimoja. Sisi tunaandaa ile fight hapa. Sheria hii ambayo imetumika kwa promoter mwenzetu ambao pambano limeharibika, sisi tuliambiwa, tulipewa barua kwamba mpaka mlipe pesa zote za mabondia, mpaka mweme, tuliambiwa tukamilishe hata kuna vitu mbalimbali tuliambiwa
Stakabadhi za mabondia wa nje, kila kitu kiweze kufika
yes, kila kitu, alafu ndo tupewe kibali. Muda huo Azam tunataka hela yao ili ndo tukalipe hivyo vitu.
hivyo vitu,
Umeona mtihani tulikutana nayo HB sisi. Tukamfuata Madam Tina, tukamwambia hawa jamaa wanatuambia hivi, na huku utaratibu kweli media au mdhamini anakuidhinishaje fedha ajui kule wewe mamlaka zimekuruhusu. Yaani sawa sawa na TBS. TRA atakudai kodi wakati kinywaji au chakula hakijathibitishwa. Je, kama unauza sumu? Kwa hiyo kwanza thibitisha hii ni quality, ingiza sokoni, alafu sisi tukutengenezee kitu kingine. Kwa hiyo iko tukakutana nacho HB, tunafanyeje? Ili tulazimu kutafuta pesa za pembeni kulipa, alafu baadaye tukapata kile kibali ndo kuja Azam. Hizi ndo timu ile zenyewe.
Na hizo kama na uaminifu upati.
Upati utapataje sasa? Shughuli umepewa milioni 100, kuna kodi ya serikali, ukitoa hayo makato una milioni sijui 80 na Bongani umempa 30, Majiha mpe 20 yake, 50, chukua warehouse milioni labda 20, sisi tumelipa ile maki pale Mwanza milioni 25, pesa imeisha, yani sehemu tatu. Mzee shughuli.
Lazima uwe na hesabu ndefu sana za mbele kuweza kufanikisha hiyo.
Sana sana lazima uwe na hesabu za mbele, lakini lazima uchukue muda. Ili swala la muda ni muhimu sana, kwamba wakati tunaandaa hizi fight ndani ya mwezi mmoja, mdhamini na promoter tuziache miezi at least kwa sasa, kwa sababu bado tunakomaa miezi mitatu. Na ile miezi mitatu media zianze promotion wote, sisi tuanze promotion. Ndio maana namsifu sana, mimi najifunza sana kwa Meja Semunyu.
Yeah.
Kwa sababu alishaona hizi changamoto. Wakati mnazungumza tunabishana, TPBRC bado haijakaa vizuri mpaka haya mabadiliko yanatokea. Wakati mnavutana, yeye anaanza na media zake na channel yake na nini hivyo. Kwa Kwa kuna muda unaweza kusema nailaumu Azam kwa nini amechelewa. Kuna vitu kule TPBRC havijakaa sawa na huyu hawezi akaanza shughuli nayo. Sasa haya yote ni muda tu, kuanza mapema ili kuepusha mambo mengine.
Na kule unadhani nini ambacho kinakwamisha kabisa kwenye shirikisho ambacho kinafanya vitu vichelewe? Kwa experience yako.
Ni kwa sijui lugha itakuwa mbaya, tuna njaa. Naweza kusema hivyo. Yaani tuna uhitaji. Unajua mtu mwenye njaa ana uhitaji. Ndio maana dini ya Kiislamu unaambiwa unataka kufa na unajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata kutana na nguruwe kule msituni, pita naye, alafu baadaye itajulikana. Juzi nilikuwa naangalia clip moja, kuna mchungaji anasema wanaume ni dhambi kula wali lakini labda tu uwe na njaa iliyopitiliza. Kwa hiyo kuna vitu pale vinafanyika si kwa sababu mapato. Kwa hiyo ni ubunifu, hakuna ubunifu. TPBRC ubunifu mdogo ili kuweza kutengeneza mapato mengine. Kwa hiyo kila kitu unakuta kinang'aniwa sehemu moja, kila kitu kinang'aniwa sehemu moja. Na ndio maana tunasema njaa kwamba kuna uhitaji wa fedha. Sasa ubunifu umekuwa mdogo. Kwa hiyo kwa mfano kulikuwa kuna kitu tunapata mdhamini mdogo anasema mimi bwana nitawapima mabondia na nini, nitakuchangia shilingi kadhaa, nitakupa gari, nitakupa hiki, mimi niweke tu pale bango langu lingoni. Na TPBRC naye kesho anakuja anasema na mimi nataka hiyo hiyo iwe yangu. Kwa hiyo ubunifu hamna. Sasa hiki ambacho anakuja, yani ambao ungekuwa ubunifu, mimi nafikiri TPBRC ingekuwa na hela nyingi sana.
Yeah. Naam, wanasema kwamba ni mind ya biashara, lakini ni mind ambayo inaamini kwamba ikitumika vema inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa kuleta mabadiliko katika mchezo wa ngumi. Bado tupo, tuna dakika 10 za kwenda kusikia yale ambayo HB Promotion wameyazingatia au kujiandaa kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania. Naam, ni sehemu ya mwisho ya Wednesday Live, lakini nikiwa nikukumbushe tu na mmoja kati ya ma CEO wa HB SADC Promotion, Bwana Hamis Kumbucha, tukiwa tunajongea jongea mwishoni kabisa, wanasema kila jambo lina changamoto zake, lakini wenzetu wanaamini solution ndio kitu cha msingi. Na katika hili ambalo ulikuwa umezungumzia hizi changamoto ambazo ziko hapa, waziri mwenye dhamana ya michezo baada ya kushauriana na baraza la michezo aliamua kuvunja kamati hiyo, uongozi wa TPBRC kwa muda ili kuweza kupitisha uchunguzi katika hilo. Sasa baada ya kamati ya muda kuingia, lakini pia tunafahamu kwamba ni lazima uwepo uongozi uliochaguliwa kwa ajili ya kuongoza hiyo. Nini ambacho nakiona so far kimefanyika, lakini nini kinapaswa kifanyike ili ngumi za kulipwa ziweze kwenda kwenye njia sahihi, promoter afaidike, bondia afaidike, yani stakeholders wanaozunguka mchezo wenyewe waweze kufaidika.
Nilimsikiliza mwanadada jasiri, mimi namuitaga kamanda Bi Neema Msitha. Nilisikiliza akiwa anahojiwa na waandishi wa habari. Alisema tukiangalia tulikotoka na ngumi zilipo, haya yanayotokea ni afadhali kuliko kule tulikotoka. Kwa hiyo mabadiliko ambavyo yanaendelea, mimi naona ni kitu kimoja kizuri sana, na furaha yangu sana zaidi kubwa ni serikali kuingilia mchezo vizuri kwa kujua kabisa sasa hapa kuna fursa na ajira za watu wengi. Kwa sababu haya yote, kwa mfano nimekuambia ule ubunifu ambao sisi tunaofanya ni kuhakikisha serikali inaweza kutengeneza ajira nyingi zaidi, kwa sababu si kila kitu unachokifanya kitakupa faida ya moja kwa moja. Kwa hiyo yanapokuja mabadiliko kama haya, yana lengo ni lile lile moja, kwamba mchezo usio utapeli au mchezo usiwe mangamngam. Maana kuna vitu vinakuwa ni kama wanaita mangamngam, yani hujui lolote, yani mimi sipendi masuala ya miujiza. Huu mchezo hutaki kwenda kimiujiza, sababu inajulikana kabisa kwamba kuna watu wanaenda gym, kocha yuko pale na wanahangaika sana. Tembelea zile gym zote, gym classic unakuta ni chache sana. Sasa angalia vile wanavyohangaika, watu wanakimbia mabarabarani, wanakosa kosa na mabodaboda na nini, amepanda ulingoni, alafu mnaleta mchezo mchezo. Kwa kwanza ni dhambi, majasho ya watu wanapotea pale. Huyu angeenda hata kulima kule kwao, kule kwa mfano Maji angeenda Rwanga kule kwao kwa Mheshimiwa Majaliwa, akalima korosho akapata hela, lakini amekuja hapa kajiandaa na nini, alafu baadaye unakuja tunafanya ujanja ujanja. Kwa hiyo mabadiliko haya mimi kwangu ni mazuri sana, na nini naweza kusema kushauri, nafikiri huwa napenda kuwa mwazi sana.
Kamati iliyoteuliwa nafikiri upo kwenye ile kamati. Ile kamati ya muda.
Kamati ya muda.
Na nahisi muda wake umeisha, sijui
Ni siku 30, ni miezi mitatu.
zimeisha, imeongezeka eh?
Yeah, aliongeza Mheshimiwa Waziri.
Sawa, isije ikawa kama Burkina Faso eh?
Siku 90.
Msije mkafanya kama Burkina Faso.
Kukaa moja kwa moja hapo.
Kwa Traore afuka.
Wapi? Yes. Kazi ya Azam tamu zaidi.
Aha. Sasa umesema vizuri. Kazi ya Azam, waziri anatakiwa aangalie watu pia ambao walikuwa nje ya ajira, kwa sababu kuna huu wakati unatakiwa kuratibu ya mambo huko, alafu kule sisi tunakuhitaji.
Tamu zaidi. Yeah.
Mnampa shida Binema kule. Mimi nafikiri iko vizuri sana na kamati nimeipenda, ina watu wenye uelewa mzuri na mipango mizuri, lakini je, wana muda 90% kwenye huo mchezo wa ngumi kudadavua yote? Mambo ni makubwa. Mimi nafikiri mngechanganyiwa na watu ambao zipo kazi zao pale. Na sasa hivi ukiniambia twende uchaguzi, ambaye anafaa kuwa president, nitakwambia yule mwenyekiti wa mapromota Mopao, kwa sababu muda mwingi anajitoa kwenye ngumi, yani anatafuta na anajitoa kwenye ngumi. Na hiki ndo tunachotaka. Tunataka mtu ambaye anatafuta chake, anajitoa kwenye ngumi, anasimamia haki, muwazi. Kwa hiyo ukiniambia simpigii kampeni kwa kupiga debe, yani naongea ile reality ambayo naijua mimi.
Anakuelewa vizuri. Vision ambayo unayo.
Yes, mimi sikai sana na viongozi. Tunawasiliana, tunakutana, tunakula tano na wao wanajua kabisa. Mimi sijawahi kukaa zaidi ya dakika 10 na Mopao. Lakini sasa hizi ukisema bwana waziri ananiambia sasa tunafanyaje, nakwambia weka huyu kama president, alafu yeye ataendeleza mengine na hii kamati ije impe nani. Ndio tunachokitaka sasa hivi kwenye. Unajua kuna muda Afrika udikteta sio udikteta, lakini kuna njia zinatakiwa ziende kidikteta ili mambo yaende. Hii undugulization hii ndio inaotuharibia. Hamna vingine.
Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kama kile ambacho kilitokea katika mpira wa miguu kwamba sio mpira wa miguu uongozwe na watu wa mpira tu, lakini wanaweza wakawepo watu wengine ambao hawakuwa ndani ya mpira wakawa na vision za kibiashara na nini za kuongoza.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo watu wa ngumi nao wanatakiwa wapate watu ambao wana vision za kibiashara katika kukuza.
Muhimu sana. Unajua tunapoongelea mchezo, mchezo ni biashara. Zamani nilikuwa nakumbuka mimi nimecheza mpira sana. Tukicheza mpira ukimaliza kocha anasema michezo, mnasema furaha. Sasa hivi michezo sio furaha. Yaani mnashangilia wewe wachezaji mchezo furaha, afu mnanyanyuka mnaondoka. Sasa hivi mchezo ni ajira. Kwa hiyo nataka tupate watu ambao wanaweza kufikiria zaidi. Kwa mfano mimi nakwambia hii idea ambayo tunaleta mbugani, kuna pesa pale za bodi ya utalii, unafanyeje? Labda kesho unasema pambano la Fadhil Majiha kutetea ile belti lifanyike labda tuseme Serengeti. Pale ring imefungwa pale, alafu ile fight ile yenyewe tu labda tunawekea support card kama mbili na ile ya tatu, biashara ikafanyika pale, alafu fedha zikaenda. Yani tunatakiwa tupate watu ambao si lazima wa ngumi tu, wenye idea mbalimbali za kibiashara tukaweka pale ili kuweza kufanya mchezo kuwa ni ajira kama ajira yenyewe ambavyo tunaisema, kuliko kuwa mchezo ni furaha. Yani unakaa kuna siku nimekaa nasoma waraka wa marefari kabla ya kwenda kuweka sheria. Yani kesho unasikia naamka mpiga kengele 500,000, sijui 200,000. Sasa ukiuliza zinatoka wapi? Alafu ukirudi upande wa pili huyu anasema hivi, TPBRC naye anasema mimi kona ulingo inanihusu. Yani tumejaa pale pale kwa sababu hatuna watu ambao wabunifu zaidi. Kumbe ungekuta kwamba tungewatengeneza mfano, sitotaka kutaja labda benki fulani. Kwa mfano kuna benki moja ina promotion yake inaitwa Kitu Kimesimama. Sasa kitu kimesimama, sasa bwana refarisi ndo anayesimamishaga mchezo. Bwana kitu kimesimama, ile benki na nani marefari. Kwa hiyo fedha za marefari mapema sana tayari TPBRC walishazichukua kwa sababu fight ni ya HP SADC. Kwa hiyo wanahusika bwana HP SADC, tumeongea na wale jamaa wa kitu kimesimama, marefari watapata hivi, ila 2% na wewe inakuja kwako. Biashara inaenda, lakini eti unasubiri mimi promoter. Lipa mpiga kengele, sijui lipa nini. Kesho promoter hakunaga promoter anarudi mara mbili. Yaani kama hamna hela Azam, huwa unatulia kwanza.
Kwa maana ile serikali inatoka Azam tayari ishapangiwa mahesabu.
Mapema sana. Na ndio sasa sijui tunasikitika, tulisikia juu juu, sijui kama zimekuwa rasmi, tunaambia bwana fight itakuwa kila baada ya miezi miwili. Sasa piga kwa mwaka mzima, ni maana fight zitachezwa 6. Mapromota tuko zaidi ya 6, mabondia wako zaidi ya 200. Azam mtatutupa bwana.
Hebu lifikirie.
Umesikia lakini?
Nimesikia kama itakuwa hivyo. Lakini sasa nimeanza kuona dalili kwa sababu Majiha atakiwa defend mwezi wa 6, nikamwambia tumeskip kwanza. Kwa hiyo tuangalie kwa sababu malengo na hii kitu tusiwe hiki kikaondoka. Tumeanza naona na mchezo wa Kung Fu na nini. Nafurahi sana Azam ina.
Inawezekana Azam wanatathmini yale mambo yanayotokea kwa mapromota na mabondia.
Ukienda hivyo utarudi na ile swala la muda. Je, na wewe umedhibiti vipi? Kwani uko juu kuna hizi hasara?
Ndio hizo zinazozidhibiti.
Inabidi tushirikiane pamoja sasa.
Naam, huyu ni Hamis Kumbucha, mmoja kati ya CEO wa HP SADC ambaye tumekuwa naye leo hii hapa ndani ya Wednesday Live, na kikubwa tukiwa tunazungumzia mafanikio na plan ambazo zipo kwa ajili ya bondia Fadhil Majiha, vile vile mwanadada Stumai Muki, lakini pia mabondia wengine ambao wao watawafikia kutokana na kile ambacho wanaweza wakawa wanakipata na msukumo kuelekea katika hilo. Nikushukuru Bwana Kumbucha kwa kuweza kufika hapa, na nadhani kwamba bado tutaendelea kuwasiliana kwa kiasi kikubwa katika pambano lijalo.
Asante sana. Kwa kiwango kikubwa sana na ubunifu wa hali ya juu. Ule ubunifu kama wale jamaa wa kubeba vile vingoma. Unajua mimi napenda sana michezo na ngoma. Zamani nilikuwa nasikiliza sana mdundiko. Ukisikia Asha, niambie kweli kweli kama unitaki. Kwa hiyo sasa ubunifu kwenye ngumi utakuwa mkubwa zaidi. HB tutakuja hivyo pia.
Safi. Basi hii ndio tamati ya Wednesday Live kwa siku ya leo. Tutakutana tena wiki ijayo kuweza kuangalia na kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na michezo. Wiki hii itakuwa na mengi. Kule Zanzibar kutakuwa kuna Samakiba wakiwa na Faisal Salum katika tamasha, lakini pia timu wa Mnyeto nao watakuwa katika mkoa wa Mbeya wakifanya kile kile ambacho wamekuwa wakifanya na michezo kukirudisha kwa jamii. Mpaka wiki ijayo, mimi ni Patrick Nyembera, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.